Hello, karibu ndugu mtazamaji kwenye kipindi ambapo leo nataka niweze kuzungumza baadhi ya mambo machache ambayo yanaweza yakawasaidia watoto wetu wakawa watoto ambao wako vizuri, pia watoto ambao wakakua wakiwa wanajitambua. Swala la kwanza ambalo nataka niweze kuzungumzia ni kwamba wewe mzazi lazima uweze kuelewa kwamba Mungu amewapitisha wale watoto kwako, katika tumbo lako, katika viuno vyako, au unawalea kwa muda huo, kwa sababu amekuamini kwamba unaweza ukafanya jambo kwa ajili ya hao watoto. Ni jambo gani? Kwa maana Mungu alivyomuumba kila mmoja mmoja wetu, kuna kazi ambayo ameweka ndani ya kila mmoja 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 wetu. Kwa hiyo sisi kazi yetu kama wazazi ni kuweza kutambua ule upekee ambao Mungu ameweka ndani ya watoto, japo kwa kiasi, ili tuweze kuwasaidia na tuweze kuwaongoza, kuwapa mwanga, kuwapa njia ya kuendea katika kukamilisha yale mambo ambayo inabidi wayafanye ndani ya hii dunia. Nadhani hilo ni swala la kwanza. Lakini swala la pili, inabidi tuweze sisi wenyewe kuweza kuwakemea watoto pale ambapo wanakuwa wanafanya tabia ambayo haiendani na wao, tabia ambayo haiwatambulishi wao, kwa sababu kama Mungu anawaona wao kama ni watu wenye akili, wao ni watu wenye uwezo, wao ni watu ambao tayari wameshapewa special assignment kuja kufanya ndani ya hii dunia, kwenye hii dunia kwa ajili ya kizazi na kizazi, lazima tuweze kuwashauri, lazima tuweze kuwaambia upekee ambao Mungu ameweka ndani yao. Mtoto anapokosea, labda mtoto amevunja kitu fulani au mtoto amefanya hiki na hiki, lazima uweze kumuita mtoto, zungumza naye kwa upendo, ikatae ile tabia iliyo ndani ambayo inataka kumzuia yeye asiishi katika upekee wake. Hiyo itasaidia sana. Unaizuia kwa namna gani? Kuna kiboko. Biblia inasema fimbo ya adhabu inaufukuzia mbali ujinga uliopo ndani ya nani? Ya mtoto. Lakini pia namna ya pili kama nilivyoeleza, mshauri mtoto kwa upendo, muelezee yeye ni nani, muelezee kwamba ana kazi ya kufanya kwenye hii dunia, muelezee kwamba anawajibika 100% katika kufanya yale mambo ambayo Mungu ameweka ndani yake. Ndio maana anaishi kwako hivi leo. Hiyo ni pointi ya pili. Lakini kesi ya tatu ambayo inabidi uweze kuifanya kwa huyu mtoto ni kwamba yeye lazima uweze kumpa maneno ambayo ni mazuri. Mwambie maneno ambayo yatazidi kumtia moyo, maneno ambayo yatamtambulisha kwamba aweze kuelewa ule upekee uliopo ndani yake. Kwamba kwa mfano, mtoto kashindwa mtihani, usiwe mtu wa kumkosoa tu mtoto kila muda. Ninataka uwe wa kwanza, ninataka hiki na hiki. Wewe ni sahihi, lakini anaposhindwa mueleze, rafiki yangu, umeshindwa leo, lakini Mungu alivyokuumba ndani yako una uwezo mkubwa zaidi ya huu. Una uwezo mkubwa zaidi ya huu, na unaweza ukafanya vizuri zaidi zaidi ya hivi ulivyofanya. Kwa hiyo mtihani mwingine ongeza bidii, kwa sababu akili Mungu amekuwekea ndani yako, lakini uwezo mkubwa pia Mungu amekuwekea ndani yako, ili uweze kuja kuwasaidia wanadamu wenzio katika hii dunia. Pia zungumza na mtoto wako, wewe ni mshindi, mwambie mwanangu, wewe ni mshindi. Unaweza. Mungu kakuumba kwa mfano wake, ndani yako amekuumba kwa mfano wake yeye. Kwa hiyo weka bidii darasani, tia bidii katika mambo haya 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 na haya. Hiyo itakuwa ni njia nzuri sana ya kuweza kumsaidia mtoto kuliko kila siku unamhukumu mtoto. Hutaki kumpa solution, hutaki kumpa majibu juu ya maswali anayojiuliza ndani yake, juu ya identity yake, juu ya upekee wake. Hutaki kumpa majibu, alafu unakimbilia kumhukumu na kumchapa tu. Hiyo unakuwa unajenga kizazi ambacho sio sahihi. Kwa hiyo chukua hatua ndugu mzazi, chukua hatua ndugu mlezi, usisite hata kidogo kuzungumza na mtoto unayemlea au mtoto ambaye umemzaa, kwa sababu unaye kwa sasa huyo mtoto. Umepewa mamlaka ya kuweza kumsimamia huyo mtoto kwa sasa, ili huyo mtoto aweze kwenda kwenye njia iliyo sahihi, kwenye njia iliyo salama sana. Nadhani hilo litasaidia sana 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 katika kukamilisha Ili mambo yaweze kwenda sawa. Asanteni sana kwa kunisikiliza ndugu watazamaji wangu wazuri, na Mungu awabariki sana sana sana, ili tuweze kujifunza zaidi. Haleluya.